Muue ili utoe sadaka, ili utimize yale malengo ya wakuu. Fanya hivyo. Acha kusita sita, hebu muue. Feti, nimesema muue. Unasubiri nini? Safi sana. Kazi nzuri. Umefanya vizuri sana. Hiyo ndo sadaka yetu. Umetimiza matakwa yote ya wakuu ambao walikuwa wanataka. Umefanya vizuri sana. Nakupongeza kwa hilo. Na ahadi zetu ziko pale pale. Safi sana.
Basi Lasa baada ya kuzimia akatokea Feti. Feti alipotokea akawa amefanya vitu vyake, basi akawa ametoa chakula na kikawa pembeni ya Lasa, kisha akamwamsha. Alipoweza kumwamsha Lasa akiwa anashangaa shangaa, hajui hili wala lile, akamuuliza, unanikumbuka? Lasa akawa anajiumauma, haelewi nini cha kujibu. Feti akamwambia, mimi ni yule ulionisaidia siku ile, nimekuletea chakula. Lasa akafurahi, akachukua chakula, akanawa, akafunua mfuniko hotpot, akaanza kula. Alikuwa anakula haraka sana kwa sababu alikuwa na njaa. Anaonekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kula chap chap ili tu aweze kuimaliza njaa yake kama tunavyojua. Basi akiwa anakula, Feti alikuwa na mawazo moyoni akiwa anasema, kula maana hiki ndo chakula chako cha mwisho. Ukimaliza kula nitakuua. Mara ghafla kuna mtu akawa ametokea akamwambia, usimuue huyu kijana, maana ni kijana mtulivu, mpole na hana makuu, anasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukuomba, usiweze kumdhuru, na hata mkisema mumuue, sadaka yenu haitakuwa na faida, kwa sababu huyu kijana ni msaidizi wa watu wengi sana. Na kwa nini mtake kumkatishia maisha yake? Yeye anasaidia watu wengi, mpole, mkarimu na ni mtu mwenye heshima. Kwa hiyo unijui sikujui, ila nakusisitiza usimuue. Kisha akapotea. Feti alikuwa amebaki anamwangalia tu Lasa na hakuongea chochote. Basi Lasa alipokuwa amekula na kuanza kukaribia kushiba, ndo akakumbuka sasa kuanza kusalimiana. Lakini baada ya kumaliza, kila mtu akapita na njia yake. Tunaomba usiache kusubscribe katika channel yetu, kulike, kushare na kucomment. Nini tuongeze, nini tupunguze, tunahitaji support yako. Basi huku sasa Feti akawa ametokea sehemu ambayo wanakutana na bosi wake. Hapo alipokuwa amesimama akawa anamsubiri bosi, bosi hatokei. Lakini kimoyomoyo akiwa anawaza, kwa nini nimuue yule kijana na amenikosea nini? Mara ghafla bosi wake akawa ametokea. Alipotokea bosi wake akawa amekunja sana uso, kisha anamwangalia Feti kwa uchungu na hasira nyingi sana, kwa sababu tu hajafanya kile kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji. Basi bosi akaona isiwe kesi, akachukua vitu vyake akafanya mambo ambayo anayaweza yeye mwenyewe, akampiga kimbola, mishale ya moto kutoka machoni kwake. Feti kwa sababu alikuwa hajakamilika na hana nguvu za kutosha za kuweza kupambana na bosi wake, basi vile vitu vikawa vimemkuta moja kwa moja na vikaweza kumuingia katika mwili wake, akawa amedondoka chini, na bosi wake macho yalikuwa mekundu yenye kutisha sana, huku akimwangalia bila kuongea chochote. Akawa ametoa macho ya ukali, yani tu inaonyesha kwa haya macho ni mtu ambaye mwenye hasira na mtu ambaye amekasirika sana. Kwa hiyo Feti akawa amedondoka huku akiwa anaugulia kwa sababu bosi yake amemfanya kitu kibaya sana.
Akamwambia, haya, simama, njoo ujibu. Aliposimama bosi akamuuliza, Feti, Feti, una matatizo gani? Kwa nini hujamuua yule kijana? Feti akamwambia, mimi sijaona sababu ya kumuua na nimemfuatilia, nimeona hana chochote kibaya ambacho kitatudhuru sisi. Kwa hiyo nimeacha tu, sijataka kumuua. Akamwambia, yule kijana ana nyota kali sana, na endapo tutaweza kumuua mambo yetu yatafanikiwa, lazima ukamuue. Feti akaondoka pale na kila mtu akaelekea katika njia yake, lakini anaonekana ni mtu mwenye mawazo mazito sana. Basi Lasa baada ya kushiba sasa akawa amekuja kwa bosi wake na kuweza kumwambia, bosi, sasa nimeshashiba, kama vipi naomba unipatie kazi ili niweze kuifanya na niweze kujiingizia kipato, kwa maana nimeshiba kisawasawa. Na bosi wake akamwambia, umeshiba umekula wapi? Akamwambia, kuna dada hapo mtaa wa pili nilimsaidia siku aliyokuwa anaumwa, kwa hiyo nipe kazi. Bosi akamwambia sawa, lakini kazi mshahara sasa hivi nitakuwa nimepunguza, kwa hiyo kama unahitaji kuifanya mshahara utakuwa umepungua kutoka 20,000 mpaka 5,000 kwa viroba 60. Jamaa akamwambia, ah bosi, mbona hela ndogo sana? Lakini huyu akamwambia, unanibania pua huko unasema hela ndogo sana, kama huwezi acha. Wapo watu wengi sana ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi, kama wewe huwezi tulia. Basi Lasa hakuwa na la kufanya, akasema sawa, kwa sababu nimesha shiba, ngoja nikaifanye hiyo kazi, kwa maana hakuna kitu ambacho naweza nikafanya, ngoja tu niongeze juhudi ili nikapambane. Basi huyo akanyanyuka na kuondoka zake. Tafadhali tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na utuambie nini umependa. Basi sasa tukija kwa Feti, anaonekana ni mtu mwenye uchungu, mtu mwenye huzuni, mtu mwenye mawazo mengi sana. Lakini alikuwa anajisemea kimoyomoyo, jamani, kwa nini nimuue yule kijana? Kijana amekosea nini? Mbona roho yangu inanisuta? Lakini endapo nitaacha kumuua nini kitanitokea? Sio ataniua mimi? Bwana, mimi siwezi kumuua yule kijana. Alikuwa anaongea hayo huku machozi yanamtoka. Lakini anaendelea kuwaza na kusema, sitamuua, nitaangalia nini cha kufanya, lakini roho yangu imekataa kumuua. Feti anabadilisha msimamo. Hapa tunaona kuna kitu kinaenda kuwa hovyo kutokana na ile mipango. Basi sasa tukija huku tunamkuta Mr. Lasa akiwa anafanya kazi zake. Baada ya kutoka kwa bosi amefika huku sasa anaendelea na kazi zake na majukumu yake ili aweze kujitafutia kipato cha kila siku. Akiwa anaendelea kufanya kazi zake, mara ghafla mbele yake wakatokea watu. Hao watu walipotokea wakawa wanamwangalia, lakini yeye alikuwa hawaoni kwa sababu hana macho ya ndani, yeye ana macho ya nyama tu. Basi hapa Feti akawa anaambiwa muue, muue, ole wako muache. Baada ya Feti kulazimishwa kumuua, akaona isiwe shida, akachukua zake kimbola akakitengeneza na kukiandaa. Akasema da, ngoja nimuue tu, maana sina jinsi. Basi akakichukua na akaweza kumrushia Bwana Lasa. Lasa alipopigwa na kile kitu akawa yuko hatiani, akaanza kupepesuka na kuanza kuyumba yumba, mwishowe akawa anaelekea kudondoka. Kabla hajadondoka, bosi wa Feti akawa anaangalia mchezo mzima. Basi Lasa akawa amedondoka. Alipodondoka, bosi wa Feti akawa amemwangalia Feti, lakini Feti anaonekana amefanya kile kitu bila kupenda, sio kwa ridhaa yake, bali kwa kulazimishwa. Akawa anafurahi bosi, huku anatikisa kichwa na kuonyesha sura ya tabasamu sana. Basi baada ya kutabasamu, alipoona Lasa amedondoka kabisa na kuishiwa nguvu, Akawa anacheka na kuchekelea. Ha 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 ha. Leo umefanya kitu kizuri sana na sadaka yetu imeenda kukamilika, na wakuu watakuwa wamefurahi sana kwa sababu umefanya jambo la maana sana na umeweza kutimiza ahadi yako. Basi na sisi ahadi yetu iko pale pale kwako. Tutakufanyia kila kitu ambacho tulikuahidi kukufanyia. Wewe ni kijana mzuri sana, ni mtiifu, ila tu upunguze ujuaji. Kuna muda inaweza ikakutokea puani. Basi tunaona Laasa akiwa amedondoka chini, hana hili wala lile. Wale wakaona ngoja tuone sasa, tayari mtu ameshakufa. Cha kufanya hapa sisi tujiongeze na kuweza kusepa. Hao wakawa wameondoka zao na kumwacha Laasa akiwa pale chini peke yake. Tukutane episodi inayofuata ili tuweze kujua nini kinaendelea. Basi tunaomba uweze kulike, kushare, kucomment na utuambie nini tuweze kuongeza, nini tuweze kupunguza. Kama unavutiwa na kazi zetu, basi tunaomba uweze kuwa share kwa watu wengine. Asante.